E bwana, mambo vipi msikilizaji na mfuatiliaji wa Majaliwa Tech? Siku zote tunakuandalia kitu roho inapenda, na hii itawahusu vijana wote wale ambao wamemaliza kutoka form 4 ama form 6. Swali linakuja hivi: kwa wanachuo wapi bora kwa maisha yako, kukaa hosteli ama kwenda kupanga? Swali hili najua ulikuwa ukijiuliza sana wewe kama mhitimu. Kaa tayari ukijua kuwa suluhisho limepatikana. Basi leo nitakwenda kujibu swali lako, basi usisahau kusubscribe na share, comment. Mimi naitwa Man Qx, ndio jina langu kwenye ID. Let's go, twenzetu. Moja kwa moja tukianza na hostel, tutambue kuwa kuna aina mbili za hostel ambazo zinategemeana na kutokana na chuo husika. Kwa mfano, kuna baadhi ya vyuo vina eneo kubwa, hivyo hostel zake zinakuwa ndani ya chuo, ila kuna baadhi ya vyuo vilivyoko mjini mara nyingi eneo huwa ni tatizo kidogo, hivyo chuo kinalazimika kuwa na hostel zinazomilikiwa na watu binafsi waliosajiliwa na chuo ili kuwa kama hostel. Vile vile hosteli hizo huwa nje ya chuo katika umbali tofauti tofauti, na bei zake huwa elekezi zinaonekana katika joining instruction ya chuo husika. Vile vile tuangazie katika vyumba vya kupanga. Bwana, vyumba vya kupanga huwa vipo, ila vinategemeana na bei husika kutokana na eneo. Kwa mfano, vyumba vilivyoko karibu na chuo huwa vina bei sana, haswa kama chuo kipo mjini au katikati ya mji, na mara nyingi vyumba vya karibu huisha mapema sana, na hii inatokana kwa watu wa mwaka wa pili ama watatu kumaliza vyumba vya karibu, hivyo inahitajika kufika chuo mapema wakati wa usajili, ikiwa kama unahitaji chumba cha karibu na chuo. Hivyo hivyo na hostel. Na sasa moja kwa moja nikupeleke tukaone wapi ni bora, tukianza na hostel. Hostel huku bwana, kwanza mtakaa watu kutoka sehemu mbalimbali, ambapo kila mtu anakuwa na utamaduni wake. Inawezekana akawa mpole sana na watu wenye tabia mbaya na hatarishi. Pia chumba kimoja cha hosteli huchukua si chini ya watu wanne, ambapo watakaa chumba kimoja. Baadhi ya hosteli huwa mbali na chuo kidogo. Hapa tunazungumzia zile hosteli ambazo zinapatikana nje, hivyo itakulazimu kutembea umbali mrefu ili kufika chuo kwa muda sahihi uliowekwa. Kwa hosteli za ndani hizi huwa na sheria kali za kumlinda mwanafunzi wa chuo, ikiwemo sheria kama vile hakuna kutoka nje ya chuo pindi tu ifikapo saa 6 usiku. Katika hosteli za wasichana hawaruhusu wanaume kuingia kabisa, hivyo hivyo hata kwenye hosteli za wanaume. Hosteli za ndani mara nyingi hawaruhusu kupika. Hii ni mbaya kama uchumi wako kidogo ni mbaya, maana kupika hupunguza budget. Hostel za nje huwa hazina asilimia 50/50 kupika au kutokupika kabisa. Kutokana na kila hostel huwa na sheria zake, na wizi huwa ni jambo la kawaida kabisa katika kila hostel, nikimaanisha za ndani na za nje. Lakini pia kutoka hostel kunaweza kukuepusha wewe na kero mbalimbali ikiwemo kelele wakati wa kujisomea, kwani hostel huwa na watu wengi sana, hivyo huweza kusababisha kuibuka kwa ratiba tofauti tofauti kwa kila mmoja wenu. Vile vile ubora wa hostel unakuja pindi tu utakapoweza kudhibiti mitindo ya watu pamoja na mienendo yao, mfano kutopiga kelele wakati maalum ambao uliwekwa kwa ajili ya kujisomea. Ni ukweli usiopingika kuwa dunia nzima inaendeshwa kwa sheria na taratibu mahususi zilizowekwa. Na ikumbuke kwamba hosteli nyingi huwa chini ya uongozi wa chuo husika, hivyo chuo kinaweza kuweka mipaka katika mienendo ya mwanafunzi. Hivyo hii husababisha mwanafunzi wa chuo kutokuwa na uhuru wake binafsi wa kufanya maamuzi, hususan katika swala zima la muda. Bwana, tukiachana na swala zima la usimamizi kutokana na chuo, pia ikumbukwe kuwa ulinzi ni bora na ni haki ya kila mmoja. Hivyo jambo la kukaa hostel linaweza kuwa bora zaidi kutokana na usalama mwingi uliopo katika hostel husika, ikiwemo ulinzi wa masaa 24. Hivyo swala hili linaweza kumweka mwanafunzi salama yeye pamoja na mali zake. Tulishaangalia hasara na faida za kukaa hostel. Sasa tukamaliza na swala zima la kupangisha vyumba. Vile vile kwa mwanafunzi wa chuo kupanga chumba si ajabu, na hii inatokana na kero mbalimbali ambazo zinajitokeza pale hostel ama maamuzi ya mtu tu. Kero mara nyingi huwa ni matumizi ya muda. Hapa tunazungumzia swala zima la kupunguziwa muda wa kukaa nje. Mara nyingi hostel huwa na muda maalum wa kukaa nje, hususan mwisho wa muda huwa ni saa 4 usiku. Hivyo endapo utakwenda kupanga, unaweza kujipangia muda wako mwenyewe na kuchukua maamuzi juu ya muda wako binafsi ambao unataka kuutumia. Unaweza kutoka usiku ukarudi asubuhi, ni wewe mwenyewe bila sheria yoyote ile. Tukizungumzia swala zima la ulinzi, hili ni muhimu kwani ikumbukwe kuwa nyumba nyingi za kupanga hazina ulinzi, hivyo hii hupelekea kukaa kwa uangalizi mkubwa wa mali zako wewe mwenyewe.
Na ijulikanavyo kwamba sehemu ambayo hakuna ulinzi si sahihi, swala hili linakuja kukuweka mbali kutokana na usimamizi wa chuo. Hivyo kitu chochote kitachotokea kwako, ikiwepo uharibifu wa mali, wizi pamoja na mengineo, chuo hakitohusika kabisa, tofauti na kukaa hostel, kwani utakuwa nje ya usimamizi wa chuo katika swala zima la makazi. Hivyo katika swala zima la ulinzi, hostel kunaweza kuwa bora zaidi. Sasa twende tukahitimisha na kujadili swala kubwa zaidi na mahususi kwa mwanafunzi wa chuo, taaluma tukijumuisha na makazi, nikimaanisha hostel na kupangisha vyumba. Kukaa nje, yani kupangisha chumba, kunaweza kuwa na ushawishi mkubwa wa mwanafunzi kushuka kitaaluma kutokana na mambo mengi anayopitia huko mtaani, ikiwemo vishawishi kutoka kwa watu mbalimbali. Hivyo mwanafunzi huweza kutumbukia katika dimbwi kubwa la anasa. Yap, sanjari kabisa suluhisho linakuja pale mwanafunzi atakapoweza kumudu na kujiwekea mipaka yake binafsi katika kujiongoza, kwani kukaa hostel kunaweza kumshughulisha sana mwanafunzi katika usomaji wake wa kila siku, yeye pamoja na wanaomzunguka, kwa kubadilishana mawazo mbalimbali. Hivyo hostel panaweza kuwa bora zaidi kitaaluma kama ilivyo bora kiuchumi kwa kwenda kupangisha chumba. Nimalizie kwa kusema asante kwa wewe ambaye ulikuwa ukinisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kucomment video zetu. Mimi naitwa Man Qx na ndiye nilikuwa mtangazaji wako hii leo. Na hii ndiyo Majaliwa Tech.